Kwa habari za michezo,
Chama pale Haruna aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, ofisa mtendaji mkuu ndani ya klabu ya soka ya Simba Senzo Mbatha Mazingisa amekuja na ushauri wa maana kabisa kwa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba, na hii inahusiana na mambo ya usajili katika dirisha kubwa la usajili ambalo litafunguliwa mara baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika. Jinsi ambavyo inafahamika, Simba imeingia kwenye mfumo mpya wa kujiendesha ambapo hivi sasa tunavyozungumza inamilikiwa na Mohamed Dewji kama mwekezaji wa timu hiyo, lakini pia wanachama wa klabu ya soka ya Simba wakimiliki hisa 51%. Na Senzo wazo lake ni kuanza kusajili wachezaji wenye umri mdogo lakini wapatiwe mikataba mirefu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hiyo itakuwa na manufaa makubwa kwa Simba, kwani kipindi wachezaji wale watapata muda mrefu wa kukaa ndani ya Simba, kuisoma falsafa ya Simba, lakini pia pale ambapo wataweza kuuzwa basi watapata dau kubwa. Klabu ya soka ya Simba itapata dau kwa ajili ya mauzo ya wachezaji hao. Nafikiri una mfumo ambao unatumika duniani kote na vilabu vikubwa ambavyo vinajiendesha kisasa, na Senzo kama CEO ambaye ana monitor mambo yote ambayo yanafanyika ndani ya klabu ya soka ya Simba, Simba ambayo ni Simba Sports Club Limited hivi sasa, basi anapaswa kuwa na mlengo ama kutizama mambo kwa staili hii, na ndio maana tumeweza kuona kuanzia kuajiriwa kwa Senzo Mazingisa mambo mengi yamebadilika ndani ya Simba. Simba imeacha kujiendesha kimazoea, hata sajili ambayo imeweza kufanyika ya Luis Jose Miquissone ambayo ilifanyika mwezi Januari, tunaweza kuona ni sajili ambayo ni yenye faida kubwa sana kwa klabu ya soka ya Simba, kwani Miquissone bado ni kijana mdogo, umri wake haujakimbia sana ndani ya Simba, lakini pia mkataba ambao amepewa ni mkataba wa muda mrefu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuliko mchezaji mwingine yoyote ambaye ana mkataba ndani ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona uweledi huu ambao ulitumika kipindi CEO wa Simba Senzo Mazingisa akiwa kama CEO na kuhakikisha ana facilitate usajili ndani ya Simba na ili kuleta manufaa makubwa na mapana zaidi ndani ya club. Kwa hiyo mbinu yake hii ya kutaka wasajiliwe wachezaji vijana zaidi itailetea Simba faida kubwa sana, na tutashuhudia kikosi ambacho kiko imara, kimeivana vizuri kabisa, na mwalimu atapata nafasi ya kuweza kuwa na machaguo mengi ambayo yatakuwa ndani ya Simba. Ukitizama Simba ya sasa ambayo tunaweza kuona inafanya vizuri ni mchanganyiko ama ni combination ambayo imekaa zaidi ya misimu miwili, na ndio maana tunaweza kuona Simba imeweza kuwa na combination nzuri. Ukitazama wachezaji ambao walitokea Azam FC, kina John Raphael Bocco, kina Aishi Manula, kina Erasto Edward Nyoni, baadaye wakaja wakatengenezwa kuungana na kina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kina Jonas Gerard Mkude, wote wanatengeneza combination nzuri. Kwa hiyo ndo anachokisema Senzo Mazingisa. Hebu nipe comments, unahisi ni sahihi kwa Simba kuanza kusajili Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo.
wachezaji vijana?
Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.